Nchi ya Kenya watu wale wamesimama kwa ukweli wanapitia sana. Tunahitaji hata watu wa kututetea.
Na kwenye taarifa ya tanzia, mtu mmoja ameaga dunia na mali ya thamani kubwa kuharibiwa katika eneo la Mlolongo Phase 1 karibu na Comfort Guest House. Tukio hilo limezua ghadhabu huku maswali yakitolewa kuhusu mwitikio wa dharura na usalama wa moto katika eneo hilo. Moto huu ambao ulianza usiku umeharibu mali kubwa.
Nitoe tahadhari kwa wananchi, waangalie swala la safety. Ni muhimu, badala ya kurundikanisha vitu katika biashara yako, utengeneze biashara yako ikiwa na nafasi, ili hewa iweze kupatikana pale na ili kuwe na nafasi hata ya kuokoa wakati tumekuja kuokoa watu. Tulikuwa na shida kiasi kwa sababu umeme ulikuwa haujakatwa na ikabidi tusubiri Kenya Power ili waweze kukata umeme ndio tuingize mashine zetu za moto ziendelee kuokoa. Hii ni hasara kubwa kwetu sisi kama serikali na kwa watu wa Mlolongo kwa ujumla.
Venye nilipigiwa simu saa 7 nilipata mali yangu yote imeshachomeka around 350,000, na wengine wenye tulikuwa tunaweka na wao hakuna mwenye ako na chini ya 20,000. Tunaomba serikali itusaidie sababu tumeachwa bila chochote, hatuna msaada yoyote, tunalia, hatujui tutaanza wapi, tuna watoto na tuko msimu wa Christmas. Tulikuwa na matumaini kubwa sana tukiomba at least tupate unga yetu ya kila siku, na watoto wanarudi shule January, so tulikuwa tunajitahidi tupate school fees.
Nilipigiwa simu saa 7:19 ya usiku, nikaambiwa kuna moto kubwa sana hapa, na saa hiyo nilijaribu kupigia hii watu ya kuzima moto, lakini ile ripoti nilipata kulikuwa na shida ya stima.